Pengine wengine mashabiki wa kandanda humu nchini wanaweza sema wameshtuka, lakini wengine wanaweza sema tu ni jambo la kawaida, tumezoea kuwa Kenya kushuka ni mambo ya kawaida, kupanda ndio ajabu kwao. Ndani ya studio siko peke yangu, bali ninao Samuel ama ninaye Samuel ndani ya studio ambaye ni mchanganuzi wa kandanda na pia mwandishi wa habari za michezo mbalimbali humu nchini ambaye tusaidiana kuchanganua masuala chungu mzima haswa ya kandanda. Karibu kwenye studio Samuel.
Asante.
Mzima na kuona umevalia jazi, wewe mwana Kenya sio?
Harambee Stars damu.
Unashabikia Harambee Stars, ndio timu yako ya kwanza ambayo unashabikia Harambee Stars.
Kweli.
Na umeona taarifa ambayo nimeisoma hivi sasa ni kwamba kuhusiana na timu ya taifa Harambee Stars baada ya kufungwa nyumbani na ugenini na Guinea Bissau, tumeshuka. Tatizo liko wapi?
Kwanza kabisa kocha wa timu ya taifa ya Harambee Stars Stanley Okumbi ameweza kuwajumuisha vijana wageni katika timu yake, na labda vijana hao bado hawajaweza kupata umoja, hawajaweza kupata uwiano ule waweze kucheza mpira mzuri.
Naam.
Tuliweza kupoteza ugenini Bissau, Idrissa Kamara akatufunga bao lile.
Naam.
Hapa nyumbani tukaja tukapoteza, Sanchez Samedo akatufunga bao lile.
Naam.
Kwa hivyo tunao viongozi wapya katika shirikisho letu la FKF na kama kawaida mabadiliko huwa yanaja mambo mengi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo
Inaonekana una imani nao sana wewe viongozi, maanake hivi sasa tayari mechi yao ya kwanza wamefungwa, ya pili wamefungwa, tunangojea ya tatu hivi, hatujui mambo yatakuwa vipi.
tukiangalia timu kwa mfano timu ya vijana wasiozidi miaka 20 waliweza kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Sudan kule Khartoum.
Aha. Naam. Mm.
Hiyo tunaweza tumia kwamba ni ishara kwamba tukiweza kuwapa wakati kocha Stanley Okumbi, mwenyekiti mpya wa shirikisho la FKF Bwana Nick Mwendwa, huenda tukawa na matokeo mazuri.
Aha. Naam. Mm.
Lakini jambo lingine muhimu la kukumbuka ni kwamba sio Kenya tu, labda ni shida ambayo iko katika mkondo huu wa Afrika Mashariki.
Naam. Mm. Afrika Mashariki,
Tumeona Uganda wameweza kushuka nafasi 5, Tanzania pia wameshuka, na waliotufunga Guinea Bissau wamepanda nafasi 45.
Tanzania pia wameshuka. Aha. Naam. 45 juu eh.
Hivyo basi ni jukumu letu kama Wakenya tunaopenda mpira tuweze kumpa kocha mpya Stanley Okumbi support ambayo anahitaji.
Naam. Naam. Aha. Naam, anahitaji support. Inaonekana umesisitiza sana kuwa tuwapatie nafasi, tuwapatie usaidizi ule wote ambao wametaka. Sawa, pengine wananchi pengine hawakubaliani nawe kuhusiana na jambo hilo, manake walijua Bobby Williamson alikuwa pia anasaidia timu ya taifa kuja kufanya mabadiliko ya ghafla, kumuondoa na kumleta Stanley Okumbi. Unaona pengine wananchi pengine wanaweza sema alikuwa hahitajiki wakati ule, so ikiwa bado tuko katikati tunang'ang'ana pengine kuingia katika mataifa bingwa barani Afrika.
Wazungu wanasema kwamba it's never too late to change ama it's better late than never.
Mm. Naam. Mm.
Sidhani kwamba kuweza kuorodhesha Stanley Okumbi kama kocha wa timu ya taifa ulifanywa kwa wakati usiofaa, manake kocha Bobby Williamson ni kocha mzuri, aliweza kupata matokeo mazuri akifunza timu ya Uganda Cranes, lakini kidogo hapa Kenya matokeo yakawa yamemkataa.
Mm. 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 Naam.
Hivyo basi mwenyekiti wa shirikisho la FKF Bwana Nick Mwendwa akaona ni vema kwamba tujaribu makocha wetu wenyewe, makocha wetu wa Kenya.
Mm. Naam. Mm.
Tumeona kocha kama Marshall Mulwa, Ghost Mulee, Mohamed Heri ni makocha ambao wameweza kuiongoza timu ya taifa miaka ya hapo awali na wakaweza kuwa na matokeo mazuri.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Jambo la msingi ni kwamba tunapoenda katika mechi ambazo zimesalia, tunacheza na Kongo hapa nyumbani na Zambia ugenini, tumecheza mechi za kirafiki za kutosha ili tuweze tuinue ranking yetu, manake hii ranking ni muhimu sana sana katika kuuza wachezaji wetu nje.
Mhm. Mm. Naam. Naam. Mhm.
Tumeona wachezaji kama Mariga wameweza kufungiwa kwa sababu ya ranking.
Naam.
Kwa hivyo ombi langu ni kwamba shirikisho mpya la FKF litaweza kuzingatia mambo ya mechi za kirafiki, tuweze kucheza mechi mingi za kirafiki ili tuweze kuwa na huo uwiano katika timu yetu ya taifa.
Naam. Naam. Usimamizi ni muhimu na tumeona timu ambayo imebadilisha usimamizi hivi majuzi, nazungumzia Gor Mahia, walipata ushindi wao wa kwanza chini ya ukufunzi wa Zé Maria Kutoka Brazil. Ushindi wa pili wamechukua jana na sajili mpya Jacques Tuyisenge anaonekana kuwa ni moto wa kuotea mbali. Wengi walisema kuwa amekuja na jeraha, pengine hajacheza. Kwa nini? Mechi tano watu hawajamuona na alisajiliwa kwa pauni milioni 4 kuweka rekodi humu nchini kwa mchezaji ambaye amesajiliwa na pesa nyingi zaidi, lakini ameonyesha amezaa, juhudi zake zimezaa matunda, kufunga mabao mawili na bao moja hivi sasa na mabao matatu tayari kuwasaidia Kogalo. Unaonaje kuhusiana na mwamko ambao wameupata Kogalo? Pengine ni kutokana na usimamizi mpya wa onesha msimu uliopita wakichukua kombe la Germany na wakimaliza wa pili nyuma ya vigogo Bayern Munich. Wamecheza mchezo mzuri, walimsajili Draxler ambaye amecheza vizuri na umemzungumzia Bas Dost ambaye alikuwa bench jana, Max Kruse ambaye pia ni mchezaji mzuri alikuwa bench jana, wakacheza na kina Rodriguez mbele, lakini wakafanya vizuri na kufunga. Inaonekana ni timu ambayo ilikuwa imejiamini jana, na huenda pengine wiki ijayo wakienda katika uwanja wa Bernabeu wakijiamini hivyo, huenda pengine wakaingia katika nusu finali.
Matokeo hayo ni kumbusho kwamba mchuano wa Champions League na mchuano wa ligi ya nyumbani ni mambo mawili tofauti kabisa. Kwa hivyo ukiangalia timu kama Wolfsburg mechi tatu zilizopita waliweza kuzoa pointi moja peke yake, na ukiangalia timu ya Madrid waliweza kushinda game ngumu zaidi.
Naam. Naam.
Ukiangalia kama game ya Barcelona ilikuwa mechi ngumu zaidi, na inaonyesha kwamba Wolfsburg wameweza kujikakamua na huenda labda wanataka kuwania kombe hili. Sasa hivi wako nambari 8 katika Bundesliga, labda wanataka kuwania kombe hili waweze kuregea katika Champions League.
Bundesliga, naam. Na katika mechi kwa ufupi tu, mechi ya PSG na Manchester City, wengi waliopiga upato PSG kuchukua ushindi, tena ushindi mkubwa katika mechi ile, hasa baada ya kuwabandua Chelsea na pia kuangalia wachezaji walionao kina Zlatan Ibrahimovic, Edinson Cavani, wachezaji wazuri kina Angel Di Maria. Unaonaje Man City wana nafasi hivi sasa ya kufika nusu finali?
Man City ukiangalia misimu iliyopita wamekuwa wakishindwa kupita raundi ya 16. Huenda ikawa msimu huu wataweza fanya jambo kubwa, manake ukiangalia kama mechi hiyo ambayo walicheza, Joe Hart aliweza kuokoa mkwaju wa Zlatan Ibrahimovic na mara mbili wakatoka nyuma wakasawazisha.
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia kwamba Yaya Toure hakuweza kuwa katika mechi hiyo na huenda akawa kule Manchester, huenda wakafuzu.
Naam. Naam. Naam, na tukitoka katika klabu bingwa barani Ulaya tuingie katika ligi ambayo wengi wanasema ni ndugu yake, pengine ligi ya bara Ulaya pia Europa League, ligi ya chini. Ni kwamba Athletic Bilbao kuna mechi nne leo ambazo zitagaragazwa katika ligi hiyo. Mechi ya kwanza ikiwa debi la Uhispania, Athletic Bilbao dhidi ya Sevilla, ambapo Sevilla kumbuka walichukua kombe mara mbili mfululizo na ni timu ambayo imezoea sana kuchukua taji la Europa. Mechi nyingine ni Borussia Dortmund dhidi ya Liverpool. Ni mechi ambayo tutaiangazia kwa kina leo, tukiangalia wachezaji ambao pengine tutawazungumzia ni kina nani ambao watatamba katika mechi hiyo, wanatarajiwa nani pengine anauguza jeraha atacheza, nani ataingizwa katika kikosi cha kwanza, na pia wakufunzi maneno ambao wamezungumza kuhusiana na mechi hiyo. Braga dhidi ya Shakhtar Donetsk, Braga kutoka Ureno, Shakhtar Donetsk kutoka Ukraine, ni timu ambazo pia zinapambana katika robo finali. Villarreal kutoka Hispania na Sparta Prague kutoka Czech Republic pia ni mechi nyingine ambayo itachezwa katika robo finali ya kombe la ligi ya Europa. Tuangalie mechi zote nne hizi Samuel, na ukiangalia mechi kubwa bila shaka ni Dortmund dhidi ya Liverpool.
Dortmund dhidi ya Liverpool, mechi kubwa. Kwanza kabisa Jurgen Klopp anaregea nyumbani kwa mara ya kwanza tangu aiage timu hiyo ya Dortmund, na mara ya mwisho alikuwa huko aliweza kuwatoa katika nafasi za chini za ligi akaweza kuwapandisha.
Naam.
Kwa hivyo jambo la muhimu hapa ni kwamba Jurgen Klopp anaijua Dortmund vizuri sana.
Naam, naam.
Liverpool tukiwaangalia katika ligi kuu ya Uingereza hawajakuwa na matokeo mazuri. Waliweza kupoteza dhidi ya Southampton mabao 2-3, wakaweza kutoka sare ya bao 1-1 na Tottenham.
Naam.
Kwa upande mwingine Dortmund waliweza kuibuka washindi dhidi ya Werder Bremen, waliweza kushinda mabao 3-2 mechi yao ya mwisho ya ligi.
Naam. Naam.
Na ukiangalia kwamba mkufunzi Thomas Tuchel aliweza kuwapumzisha baadhi ya wachezaji wake wazuri, inaonyesha kwamba vigogo kama vile Aubameyang ambaye ana mabao 23 msimu huu, vijana kama Marco Reus, vijana kama Mkhitaryan ambao wamefunga bao 10.
Wachezaji wazuri. Naam, naam. Naam. Aha. Naam. Aha. Ilkay Gundogan, naam. Aha.
Ilkay Gundogan alikuwa katika jeraha lakini amerejea kwa mechi hii.
Naam, naam. Amerejea. Aha.
Kwa hivyo ukiangalia kasi ya safu ya mbele ya Dortmund wataweza kuwatatiza Liverpool, manake tumeona mchezaji kama Mamadou Sakho ni mchezaji ambaye kasi yake kidogo si nzuri sana, na ukiweza kuangalia kwamba mechi hii inachezwa kule Signal Iduna Park ni inawapa advantage ya Dortmund, manake wanaanza nyumbani, lakini natarajia mechi ngumu zaidi.
Naam. Naam. Ni ndogo. Na ni ndogo ukifanisha na Aubameyang. Naam. Naam. Ah, ah.
Huenda Liverpool wakaketi wasiende kuattack, huenda ikawa game ngumu sana.
Naam. Itakuwa mechi ngumu bila shaka. Tuangalie kikosi ambacho huenda kikaanza kwa mkufunzi Jurgen Klopp, kikosi cha Liverpool. Simon Mignolet anashika uchumani, alafu Nathaniel Clyne, kuna Dejan Lovren, Sakho, alafu Alberto Moreno katika safu ya nyuma, kuna Henderson katika safu ya kati, kuna Emre Can, Roberto Firmino anarejea baada ya kuguza jeraha, alafu Philippe Coutinho, Adam Lallana na Daniel Sturridge katika safu ya mashambulizi. Ni kikosi ambacho ni kizuri bila shaka, lakini watakosa huduma za Christian Benteke na Lucas Leiva katika mechi ya leo. Ni kikosi ambacho kinatarajiwa pengine kufanya mambo mazuri. Katika wachezaji ambao tunaangazia wachezaji muhimu katika mechi hiyo, wa kwanza bila shaka ni Pierre-Emerick Aubameyang ambaye ni mchezaji bora barani Afrika mwaka 2015, ana umri wa miaka 26, bado mdogo. Kiongozi wa klabu ya Borussia Dortmund aliulizwa kuhusiana na pengine kama anaweza mwachilia kumuuza, akasema kama mtu hata kuja na pauni milioni 100 au zaidi, basi siwezi kumwachilia Aubameyang. Hiyo ndo inaonesha umuhimu na uzuri alionao mchezaji huyu. Ana mabao amefunga mabao 33 katika mechi 37 msimu huu alizocheza, na aliteuliwa mchezaji bora barani Afrika mwaka 2015. Pengine tutarajie nini kutoka kwa Aubameyang hii leo usiku?
Aubameyang ni mchezaji mzuri kama ulivyosema, kwake kutuzwa kama mchezaji bora barani Afrika. Ukiangalia kwamba wachezaji kama vile Toure walikuwa katika ushindani nake, inaonyesha kwamba ni mchezaji aliyeimarika, na Aubameyang ni mchezaji ambaye anaweza funga bao wakati wote ule, na safu ya Liverpool ikilegea, safu ya nyuma ya Liverpool ikilegea leo, huenda Aubameyang ama mchezaji Marco Reus wakaweza kutikiza wavu.
Naam, naam. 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 Wakacheka na wavu. Tuangalie mchezaji mwingine upande wa Liverpool ambaye pengine anaangaziwa sana na huenda akatatiza sana safu kina Mats Hummels, safu ya ulinzi ya klabu ya Borussia Dortmund ni Philippe Coutinho. Ana umri wa miaka 23, amefunga bao 7 katika mechi 21 alizocheza msimu huu na pia ni mchezaji bora wa Liverpool mwezi Machi, ameteuliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Machi, alafu amesaidia katika ufungaji wa mabao 5 msimu huu, na ndilo jambo muhimu kwake sana kuwa anaweza kufunga, lakini muhimu ni kuwa anacheza pale katikati katika shimo wenyewe wanasema, na kuangalia nani yuko mbele. Daniel Sturridge anampatia pasi, kama ndivyo Origi uko upande huu anampatia pasi ili aweze kufunga. Ni mchezaji ambaye atakuwa ni muhimu sana hii leo kwa Liverpool.
Philippe Coutinho ukiangalia na mwenzake kutoka nchi ya Brazil Roberto Firmino ambaye anatarajiwa kucheza leo. Baina yao wameweza kufunga mabao 17 na kama ulivyosema mchezaji Philippe Coutinho ni mchezaji mwepesi sana, na wakati wote ule anaingia kwenye box na huenda akategwa na penalti ikatokea.
Naam.
Kwa hivyo natarajia kwamba watakuwa na mwelewano mzuri na Roberto Firmino na Daniel Sturridge, mshambulizi kutoka nchi ya Uingereza.
Naam, naam. Naam, naam. Na ubashiri wako tu dakika moja tu tuambie kuhusiana na ubashiri, unaona mechi inaweza ikaenda pengine upande gani?
Naona itakuwa mechi ngumu, lakini huenda Borussia Dortmund wakashinda mabao 2-1.
Naam, unaona wakishinda bao 2-1.
Ndio.
Na mtazamaji, kumbuka kufikia hapo tunaomba tukunje kunje jamvi, lakini bila shaka nitaweza nikipitia baadhi ya maoni ambao umetuma na pia kuangalia baadhi ya kura ambazo watu wamepiga. Nimekuuliza swali katika mitandao ya kijamii tulipokuwa tunaanza kipindi. Je, Jurgen Klopp atafanikiwa kuwabandua waajiri wake wa zamani kumaanisha Borussia Dortmund? Na asilimia 62 wamesema la, hatafanikiwa. Asilimia 38 wanasema ndio. Shukran kwa wale wote ambao wametuma ujumbe zao kwa njia moja au nyingine kupitia mitandao ya kijamii, kupitia mitandao ya Twitter na pia Facebook, kupitia tu baadhi ya maoni ambayo umetuma. Brian Omondi anasema anatupata vizuri sana katika Zilizala Viwanjani. Mwingine ni Julius Obura anasema Dortmund watatwanga mtu mabao 2-1, lakini pia anasema The Reds ama Liverpool si wabaya sana vile, wanaweza pia chukua ushindi. Mwingine ni @AbudAkasha katika mtandao wa Twitter anasema pia Liverpool itachinja Dortmund. Na shukrani sana mtazamaji. Abud anasema kuwa Mende jana iliangusha kabati, Mende ikiwa ni Wolfsburg na Real Madrid akiwa ni kabati. Shukrani sana kwa wale wote wamefanikisha kipindi cha Zilizala siku ya leo, kuanzia mchanganuzi wangu Samuel, shukrani sana kwa kuja, wapiga picha, wasimamizi na wale wote waliofanikisha washughulikia sauti, wale wote waliofanikisha kipindi cha leo, shukrani sana. Tunaendelea tena siku nyingine sana wakati kama huu. Jina langu ni Abula Ahmed, panapo majaliwa yake Maulana, uhai na uzima, papa hapa ndani ya Zilizala Viwanjani. Hivi sasa nakuacha na video ambayo tumeiandaa kwa ajili yako mtazamaji, na pia Mary Kilobi.